Katika uwanja wa Benjamin Mkapa Jumatano ya Juni 8, 2022 ulichezwa mchezo wa pili wa hatua ya makundi ya kuwania kufuzu kwa fainali za mataifa ya Afrika kwa mwaka 2023 kati ya wenyeji Tanzania dhidi ya Algeria. Mchezo huu ulikuwa ni muhimu kwa Taifa Stars kupata matokeo chanya ili kujiweka vizuri katika mbio za kuwania kufuzu. Lakini kwa bahati mbaya Taifa Stars wakapoteza nyumbani kwa kufungwa magoli 2-0. Na baada ya mchezo huo, miongoni mwa watu walikuwa wamejitokeza kutazama mechi hii ni kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze. Anadhani ni nini mtazamo wake kwa kiwango kilichoonyeshwa Taifa Stars katika mchezo huu dhidi ya Algeria?
Coach, kushuhudia burudani. Neno lako kidogo burudani leo.
Kidogo coach. Coach, neno kidogo kuhusiana
Umeona the way team.
No, neno moja tu.
Yeah.
Twende, twende.
Coach, umeshuhudia burudani ya leo. Umeona nini kwenye timu hizi mbili kati ya Algeria na Tanzania?
Ni mechi ilikuwa tight, lakini naweza sema kama wametushia Algeria washinda quality experience ya kumudu mechi. Walifunga goli mbele ya kwenda kipindi cha kumaliza kipindi cha kwanza, na ni wakati mbaya sana kuconcede goli. Kipindi cha pili walijitahidi Tanzania kurudi na nguvu, lakini unaona kama wanacheza na watu wenyewe wana experience, wanajua gisi ya kuziwia. Ni kujipanga kwenye mechi za kufuata. Asante sana. Itakuwa tuna imani kama kesho itakuwa mechi nzuri. Tunaita watu wote wako hapa Tanzania waje kushuhudia mechi na tuna imani kama tutafanya vizuri, lakini tunajua kama tunacheza na timu kongwe, timu ina experience, timu ina wachezaji wenye wameshazoea mashindano makubwa makubwa, lakini na sisi kesho tunapaswa ku level up performance ya kwetu juu tuwape ushindani. Asante sana. Mechi ni dakika 90, kitu nawaambia tu ni kukuwa na imani na timu yao. Asante sana.